Miaka nenda miaka rudi, uchimbaji madini umekuwa ukiendelea katika eneo la Kishushe. Wenyeji wamekuwa wakilalamika kuwa wamekuwa wakiishi maisha ya uchochole licha ya eneo lao kuwa na madini mengi. Seneta Johnes Mwaruma ameingilia kati na kusimamisha shughuli zote za uchimbaji wa madini.
Tunataka wananchi wote wafaidi, sio watu wanne peke yake wa Kishushe Ranch. So mimi nimeingilia kati ili kuhakikisha kwamba mwananchi anafaidi kutokana na yale madini, na madini huisha. It's a finite resource. So tukiacha akienda hivyo, nitakuwa katika upande wangu sijahakikisha kwamba Mtaita na Mtaveta amefaidi madini yao.
Uongozi wa kaunti ya Taita Taveta umekiri kuwa wenyeji wa Kishushe huwa hawapati faida ya madini yao. Naibu gavana amesema hatua ya seneta itasaidia pakubwa na wenyeji huenda wakaanza kunufaika na madini yao.
Mambo ya madini Taita Taveta kote, jamii haifaidi.
Miezi michache iliyopita, waziri wa madini Salim Mvurya alizuru eneo hilo la Kishushe na kusema serikali inafuatilia kwa karibu maelewano yoyote kati ya wekezaji na wenyeji ili hatimaye mwenyeji anufaike.
Mtu yoyote ambaye anachimba madini, kandarasi ama mwekezaji, ni lazima ahakikishe wale wananchi wa hiyo sehemu kwanza wamefaidika, na ndio wale wengine wafaidike baadaye.
Iwapo hili litazingatiwa, huenda wenyeji wengi wakabadilisha maisha yao na uchumi wao kuimarika.
Mimi nikiwa senator, nataka madini yetu ambayo yanachimbwa Taita Taveta yote, ikiwemo quartz Kishushe, ikiwemo iron ore ya Kishushe, ikiwemo green garnet, ruby, madini yote ya Taita Taveta ya faidi Mtaita na Mtaveta.
Joel Mburia, K24, Taita Taveta.